Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi kizuri hiki cha Manukato ya Sifa, ambapo unapata wasaa mzuri kabisa wa kujifunza neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Kuna watu wameniuliza swali kwa habari ya unyakuo, na hili swali limetokana na baadhi ya watu kuona kuna mtu mmoja ametoa unabii au ametabiri kwamba unyakuo wa kanisa utafanyika Disemba, yaani utafanyika Disemba tarehe 23, 24 na 25, katikati ya hizo tarehe. Sasa wakawa wananiuliza, wakawa wananiambia nitolee ufafanuzi. Sasa nataka nitolee hilo jambo ufafanuzi moja kwa moja hapa ili tujue ipo sahihi au la ipo sahihi. Sasa hapo kitakachotupa majibu ni neno la Mungu, Biblia, kitabu cha Mathayo 24:36. Biblia inasema kwa habari ya siku ile hakuna mtu aijuae, hata malaika, hata mwana, ila Baba ndo anayejua siku hiyo. Sasa nilishawahi kusema katika mafundisho yaliyopita, hakuna mtu anayejua siku atakao kuja Yesu au siku ya unyakuo, hakuna mtu anayejua. Ila ishara na nyakati na majira watu tunajua, lakini siku, saa hakuna. Sawa, inaweza ikawa ni mwaka huu, lakini hujui ni siku gani. Sawa, inaweza ikawa ni mwezi wa 12, ila siku na saa haujui. Kwa nini Yesu alisema hakuna mtu anayejua siku wala saa? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukijua, kwa nini alisema hivyo? Yesu alisema hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Mtu aliyesema kwamba unyakuo utakuwa ni tarehe 25 au 24 na 23 ya mwezi wa 12. Ngoja wote tutafakari hili jambo kwa pamoja. Kwa mfano sisi Tanzania au Afrika Mashariki, ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 12, labda saa 4 kamili usiku, watu ambao wako ukanda wa Afrika Magharibi huko tunakuwa ni masaa tofauti. Wakati sisi wengine huko kwetu ni tarehe 24 mwezi wa 5, labda ni tarehe 24 mwezi wa 12, hiyo siku ambayo alisema ndo unyakuo unafanyika. Kwa mfano tarehe 25 mwezi wa 12, kuna wakati sisi tunasherehekea Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12, wao huko ni tarehe 23, kuna wengine ni tarehe 26. Yaani maana yake tumetofautiana saa, majira. Sasa inawezekanaje? Yaani hiyo tarehe 25 unyakuo ufanyike labda Tanzania, afu huko Marekani ni tarehe 23, ni tarehe 24. Hilo jambo moja kwa moja unaona kwamba hilo jambo limegoma, halikubali. Yaani haiwezekani kwamba unyakuo ufanyike tarehe 24 wakati kule nchi za Mashariki ya Kati, huko mashariki kabisa, unakuta sisi kwetu huku ni tarehe 23, unakuta kwa tarehe 25. Kwa unakuta kuna nchi unakuta zimetofautiana, kuna wengine wanawahi kusherehekea Pasaka, kuna wengine wanawahi kusherehekea Krismasi. Sisi baada ya siku mbili moja ndo tunakuja kusherehekea kutokana na majira na nyakati tumetofautiana. Sasa Yesu angesema atarudi tarehe 25 mwezi wa 12, hilo jambo lingechanganya. Sasa sisi ambao tupo nyuma, wengine mbele, unakuta kuna wengine wako mbele kimasaa wametangulia. Kwa unakuta kuna wengine tarehe 25, kwa hiyo Afrika sisi siku moja kabla. Ingekuwaje? Maana tungeachwa sasa, tusingenyakuliwa kwa sababu tarehe 25 imewakuta watu ambao wako nchi za mashariki huko. Sasa sisi wengine ambao tuko nchi za magharibi huko na za kusini bado haijafika, kwa maana yake tuachwe, hatunyakuliwi kwa sababu tarehe 25 kwetu haijafika. Jambo la kujua ni kwamba ndio maana Yesu akasema hakuna mtu anayejua siku wala masaa wala majira. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo kwamba siku atakayokuja jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Kwa maana yake kuna watu wakati Yesu atarudi kwa itakuwa ni mchana, kuna watu wakati Yesu anarudi kwa itakuwa ni usiku. Kwa sasa hapo kitu cha kujiuliza ni nini? Siku atakayorudi Yesu, Biblia inasema kila jicho litamuona. Haijalishi wewe kwako itakuwa ni mchana au kwenu itakuwa ni usiku. Kila jicho litamuona. Kama kwenu itakuwa ni mchana, Biblia inasema jua litakuwa jeusi. Kama ni usiku, Biblia inasema jua mwezi utakuwa mwekundu kama damu. Kwa hiyo siku ya kurudi kwake Yesu Kristo hakuna mtu anayejua. Kwa maana yake hizo ni ishara za nabii wa uongo, na Biblia inasema atakuja nabii wa uongo. Kwa hiyo kama mtu anakuja kutoa unabii kinyume na maelekezo ya Yesu Kristo aliyesema yeye mwenyewe kwamba hakuna mtu anayejua ila Baba. Sasa yeye ufunuo wa kusema tarehe 25 mwezi wa 12 ameutoa wapi?
Ikiwa roho ya unabii inatoka kwa Yesu, yaani Yesu Kristo mwenyewe, neno la Mungu ndio roho ya manabii. Sasa inawezekanaje neno la Mungu linasema hakuna mtu anayejua, halafu mtu anakuja na kuambia tarehe 25, na ikiwa neno la Mungu limesema hakuna mtu anayejua, maana yake unajua moja kwa moja huyo ni nabii wa uongo, anapingana na neno la Mungu.